Taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Na tunaanza na sekta ya afya ambapo malalamiko ambayo hayajatatuliwa kutokana na mazingira duni ya kazi, makubaliano yaliyofeli na upendeleo wa kiutendaji yamesababisha maandamano katika sekta ya afya. Nchi inatazamia kutatizika kwa huduma za afya mwezi huu wa likizo kufuatia mgomo unaotarajiwa kuanza Desemba tarehe 22. Muungano wa madaktari, wanafamasia na madaktari wa meno nchini KMPDU na muungano wa maafisa tabibu KUKO wameapa kuanza rasmi mgomo wao wiki ijayo. Ann Odida na maelezo zaidi.
Mvutano unaongezeka kati ya wataalamu wa matibabu na taasisi muhimu. Muungano wa madaktari KMPDU umekataa wito wa mazungumzo kutoka kwa Wizara ya Afya, wakidai wanataka suluhu kwa madaktari wahitimu na utekelezaji kamili wa makubaliano ya pamoja ya mwaka 2017.
We will just go and confirm with them whether they have released the balance of 3 months for the interns. We go and confirm with them whether they have released the arrears for doctors. Otherwise, we have no business sitting in boardrooms.
Nchi inakodolea macho mgomo ambao bila shaka utalemaza huduma katika hospitali za umma na za kibinafsi, leo ikiwa wimbi la kwanza la maandamano yatakayosababisha mgomo rasmi Desemba tarehe 22.
Our national strike, which includes Kenyatta Hospital, Nairobi Hospital, Moi Teaching Referral Hospital, Kenyatta University Teaching Referral Hospital, all the county hospitals, commences on the midnight of Sunday 22nd.
Kiini cha hatua hiyo kilikuwa kuwasilishwa kwa ombi katika hospitali ya Nairobi, utangulizi wa mgomo mahususi wa kituo ambao ulipangwa kufanyika Desemba 17. KMPDU na chama cha hospitali za Kenya walitaja usimamizi duni katika hospitali hiyo na kuzorota kwa hali ya kazi kwa madaktari kama malalamiko makuu.
A hospital of this magnitude is supposed to have good governance. Corporate governance has gone down remarkably. There's a tendency for domination of the board of directors together with the management.
From the medical officers, from the registrars, from the consultants, that the hospital has 48 hours to resolve the labor issues that we have expressed, to resolve the issues that have been raised by the KHA. And we are saying we will not relent until that is resolved.
Muungano wa maafisa tabibu KUKO pia umetangaza kuwa hawatatoa huduma kwa wagonjwa ambao wamejisajili na SHA, wakiishutumu serikali kwa rushwa, ubaguzi na kutengwa katika utoaji wa huduma.
Sisi kama maafisa tabibu hatutaona wagonjwa wale ambaye wako registered under Social Health Authority. Na sisi kwa namna hiyo tunataka kuungana na wao na tuseme hatutaona watu hao na hatutalazimishwa kutekeleza kazi yetu na wajibu wetu kinyume na sheria.
Huku madaktari wa maafisa tabibu wakipinga ubaguzi na usimamizi mbaya, wagonjwa wanaachwa kujiandaa kwa hali ngumu mwezi huu wa Desemba. Ann Odida, TV47.